Naam, tumerejea kama ilivyokuahidi kwa ajili ya awamu nyingine ya Sports AM hapa na muda huu kama nilivyokuahidi ni kwamba nipo na mtaalamu wa michezo kwanza yeye ni mtaalamu wa michezo, makamu wa rais wa TOC, mkufunzi wa shirikisho la soka la kimataifa Henry Tandau. Sawa brother, karibu sana bwana.
Asante sana, asante sana, na labda niseme kila laheri na pongezi kwa Azam TV na kwako pia kwa kutuelimisha, kutuletea habari mbalimbali za michezo.
Nashukuru sana, nashukuru sana Dr. Henry Tandau. Na mimi pia nikupongeze wewe binafsi kwenye semina kadhaa ambazo uliendesha nilihudhuria, kuna nilio ya chuma. Moja ile mwaka 2002 kama utakumbuka. Sawa, tusipoteze muda sababu kuna kiu pia ya wageni hapa. Mr. Tandau, sawa, siku zinazidi kujongea kuelekea kwenye Olympic ya mwaka huu ambayo itaanza Ijumaa ya Julai 26 hadi Jumapili ya Agosti 11 mwaka huu. Tungependa kwanza kujua idadi rasmi ya wanamichezo ambao watawakilisha Tanzania kwenye michezo ya Paris.
Mpaka sasa labda niseme wale ambao tuna uhakika kwamba watahudhuria, watashiriki, watatuwakilisha. Ambao wamefuzu moja kwa moja ni wachezaji wanne, wanawake wawili na wanaume wawili, lakini wote ni katika mbio ndefu.
Okay. Ndio.
Lakini vile vile kuna ambao tulikuwa tunajaribu kuwasaidia kupata kufuzu, ambao kwa bahati mbaya hawajapata kufuzu, lakini kutokana na zile position ambazo wamepata, wamepatiwa nafasi za kwenda kutuwakilisha kwa sababu wako katika position ya karibu na waliofuzu.
Waliofuzu.
Mmoja ambaye amepata bahati hiyo anaitwa Andrew Mulugu, ni mchezaji wa judo.
Judo Andrew Mulugu.
Andrew Mulugu ambaye kamati ya Olympic ilimpatia scholarship na hivi tunavyoongea yeye yuko Ufaransa.
Ndio.
Amekuwa Ufaransa kwa muda wa mwaka mmoja.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kamati ya Olympic na waandaaji wa mashindano wameona ni vizuri akatuwakilishe. Mwingine ambaye pia amepata fursa hiyo ni mchezaji wa kuogelea, anaitwa kijana anaitwa Collins Saliboko.
Collins Saliboko.
Na kwa hiyo hao ndio naweza kusema kwa mpaka sasa hivi tunavyoongea wana hiyo nafasi ya kwenda kutuwakilisha.
Okay. Na hawa wanariadha wanne ni nani na nani?
Wanariadha wanne ambao wamefuzu moja kwa moja ni kwa wanaume ni Alphonce Felix Simbu na Gabriel Gerard Geay, na kwa wasichana ni Magdalena Shauri na Jacline Sakilu.
Gabriel Geay.
Hawa walifuzu moja kwa moja. Kwa hiyo wao watatuwakilisha kutokana na kufuzu kwao.
Sawa sawa. Sawa. Kulikuwa kuna mini tournament za qualifying tena ndogo ndogo zinafanyika. Kuna ile ambayo ilifanyika Bangkok na kuna nyingine ambayo sijui itafanyika tena ama zimeshaisha sasa, tumeshafunga milango ya kuingilia kwenye Olympic.
Kwa mchezo upi?
Kwa mfano kwenye boxing walikuwa na qualifying zile za Bangkok na
Naam, kwenye boxing kulikuwa na qualifying na kamati ya Olympic ilijitahidi sana kuweza kupata washiriki wetu kwenda kutafuta hizo qualification. Qualification ya kwanza ilifanyika Senegal, ambako bahati mbaya hakuna Mtanzania aliyefuzu. Qualification ya pili ilifanyika Milan, Italy, ambako tulimpeleka boxer Yusuf Changalawe. Bahati mbaya hakuweza kufuzu. Lakini pia yeye huyo huyo tulimpeleka tena Bangkok, Thailand, ambako nako pia hakuweza kupita.
Sasa kama nilivyosema, hatujapata taarifa yoyote ya kama tunapata tunaita universality kwenye ngumi, japo najua kwamba maamuzi yalikushafanyika lakini hayajawa public bado tarehe 7. Kwa hiyo tunasubiri watakapoyatoa matokeo kwamba ni nani na nani wamepewa nafasi kwenye universality ya ngumi.
Aha.
Lakini labda nieleze tu kwamba kwenye ngumi pia hizo nafasi za upendeleo ni finyu sana, ni finyu kwa sababu ziko nafasi 9.
Finyu ndio. Na ni ngumu pia.
Katika hizo 9, 5 ni kwa wanawake, 4 ndio zinagombewa na wanaume dunia nzima,
Dunia nzima.
nafasi 4.
Najua ngumu.
Kwa hiyo wakati mwingine ni pagumu sana.
Pagumu. Bora hata hizi za continent qualifying na kwa nyepesi kuliko ni zile za
Aha, sasa hizi nafasi 4 zinagombewa na wengi, ikiwa pamoja na wale ambao walimshinda. Sio kama unanielewa. Kwa sababu bahati mbaya pia wale waliomshinda hawakufanikiwa kuqualify, kwa maana waliondolewa mbele. Sasa pamoja na wale na yeye pia, wote wanagombea nafasi 4 katika nchi 206.
Ngumu sana. Mimi binafsi nimeangalia ile kwenye World Cup qualifying, wanasema team magroup 9 washindi wana qualify moja kwa moja. Alafu nafasi moja inawaniwa na mabara yote kasoro UEFA. Sasa Afrika atapeleka mtu mmoja kwamba best loser wanne wa Afrika washindane wao, apatikane mmoja. Huyo mmoja akashindane na watu wa bara wengine wote duniani kasoro UEFA, alafu na host mwenyewe CONCACAF naye yumo.
Wa mabara mengine. Na yumo.
It's like hakuna hiyo nafasi especially kwa Afrika.
Kwa hiyo nafasi ni ngumu kidogo, lakini tusubiri tuone.
Sawa dokta, mimi nachotaka kujua kwa faida labda ya mtazamaji hapa, hawa ambao tayari confirmed wanakwenda kushiriki Olympic, 2 months to go, maandalizi yao yanaendeleaje?
Labda nieleze kwamba hawa ambao wamequalify, nianze na hawa wa riadha. Hawa wa riadha, kitu ambacho kilifanyika ni kwamba walikuwa kwenye scholarship ambayo kamati ya Olympic ilitafuta.
Ndio.
Scholarship ambayo wanaendelea nayo, walikuwa kwenye mazoezi hata kwenda kwenye kuqualify na hatimaye kuweza kuqualify, na tunafikiria waende kwa sababu mwalimu wao ni yule yule. Sasa pengine ukianza kuwaambia unawatoa unawapeleka wapi? Na wenyewe wangependa kutrain kule ambako wamekuwa wakitrain toka mwanzo kwenda katika mpaka wakapata hizo qualification. Kwa hiyo kikubwa tunachofanya sisi ni kuangalia kwamba kama kuna maboresho yoyote jinsi ambavyo wao au mwalimu wao anaona inafaa. Hatudhani kama ni vizuri tena kuwatoa pale alafu unawapeleka kwingine. Na labda nieleze, in fact hawa wa mbio ndefu wao hupenda hata wakati wa kusafiri, wao huwa wanapenda waje karibu na ile event yao.
Ndio.
Kwa sasa mimi ni mtaalamu wa management, sio wa technical.
Technical. Sawa sawa.
Sasa kama mtaalamu wa technical anasema mimi napenda niende hivi, alafu wewe unakwenda vingine, nafikiri kidogo tutakuwa tunaingiliana. Kwa hiyo imani ni kwamba wataendelea kule kule walikokuwa wanafanya mazoezi.
Sahihi kabisa.
Kama kuna chochote cha kuboresha, basi wataboreshewa wakiwa kule kule.
Taarifa za kiufundi juu ya maendeleo ya hao wana michezo ambao wamefuzu Olympic zinasemaje? Kuna matumaini yoyote TOC mnaona kwamba mara hii tutapata kitu?
Sisi tuna matumaini tukizingatia mida ambayo wameweka kwenye kuqualify kwamba ilikuwa ni mida mizuri, lakini pia uzingatie kwamba hawa wanakwenda kukimbia marathon, na kwa sababu wanaenda kukimbia marathon sasa hivi hawawezi kwenda kukimbia tena mbio yenye umbali ule.
Watachoka.
Unapokimbia marathon lazima upumzike miezi 3 kabla hujakimbia ingine, na ndio maana hata qualification za marathon zilifungwa miezi 3 iliyopita, kwa sababu sasa hivi huwezi ukaenda kuqualify sasa hivi alafu uka mwezi mmoja, kitaalamu haiwezekaniki.
Mitatu ingine.
Kwa hiyo wanachofanya wao ni kujiweka kwenye shape, wanashiriki hizi mbio fupi fupi ili kuwaweka vizuri, kilomita 21 ngapi, wakati wakijiweka katika shape yake tayari kwa mashindano.
Sasa.
Olimpiki iliyopita tulipelekwa na michezo watatu, walikuwa wanariadha pia. Sisi safari na kwa bei hizo ndefu.
Na wa mbio hizo hizo ndefu.
Safari tumeongeza mmoja.
Naam.
Nini kimefanyika? Labda tumepanda kidogo.
Na mimi nafikiri moja, kumekuwa na mwamko wa wenyewe. Kwa mfano hawa ambao wamefuzu katika ile iliyopita, tulikuwa hawa wanaume walikuwepo, lakini hawa wanawake ni wapya kabisa, kwa maana hawakuwepo kwenye Olimpiki iliyopita. Lakini nafikiri pia ni changamoto kwao kutokana na kuona nini maana ya kushiriki Olympic, wamejituma, na lazima pia nitoe pongezi kwa mwalimu wao ambaye nafikiri amejitahidi kiasi cha kutosha. Bahati nzuri hao wote ni wanajeshi pia. Tushukuru jeshi kwamba limewaweka vizuri, lina programu nzuri ambazo zimewawezesha, imewapa muda wa kufanya mazoezi.
Ndio.
Kwa hiyo mimi nafikiri pengine inayofuata tutapata wengi zaidi.
Zaidi. Sawa, umenikumbusha huko nyuma tulikuwa tunapelekwa na michezo wengi katika Olympic. Mfano mwaka 80 pale Moscow tulipelekwa na michezo 41 tukapata medali mbili za silver za riadha zote. Walozishinda walikuwa ni Bai na Nyambui. Lakini idadi ikaanza kupungua, ikapungua, ikapungua hadi sasa kutoka kwenye double digit mpaka sasa hivi ni single digit, tena ya kinyonge sana sana. Nini kimetufikisha hapa? Nakuuliza kwa sababu upo kwa muda mrefu kwenye michezo, unafahamu na unafahamu mengi sana, na naamini katika watu ambao walitengeneza structure ya utawala bora pale TFF wakati wa Tenga na iliyotoa dira mpya ya kiuongozi ni wewe, nakumbuka. Kwa hiyo unafahamu sana michezo. Ups and downs zinazungumzwa. Oh, michezo UMISETA, sijui UMISHUMTA imekufa, imerudi, imerudi. Sasa nataka leo Mtanzania apate jibu sahihi kutoka kwa mtu sahihi. Karibu.
Mimi nafikiri kuna changamoto nyingi, na mimi nafikiri changamoto ya kwanza, nini dira yetu katika michezo? Je, wote tunaifahamu? Michezo ilivyokuwa inaendeshwa miaka ya 80, 70, 80, 90 na inavyotakiwa kuendeshwa leo ni tofauti kidogo. Hizi ni nyakati nyingine. Kwanza kwa sehemu kubwa, maanake ukizungumza mwaka 80 unaozungumza wewe, 100% michezo serikali ilikuwa inagharimia 100%, ikiwa pamoja na kupeleka hiyo timu ya wachezaji wengi namna hiyo Moscow, toka maandalizi mpaka kuhakikisha timu inakwenda. Mimi kwa mtizamo wangu naona kidogo tumetoka kwamba hatuna tena ile programu ya pamoja. Ni kweli chama cha mchezo, tukichukulia labda mchezo wa riadha, wana maeneo yao, wana majukumu yao, lakini wao peke yao hawawezi kutupeleka mbali. Lazima kuwe na washirika wengine, hasa inapokuja kwenye kuwezeshwa rasilimali. Na nikisema rasilimali nazungumza kwa ujumla wake, sababu rasilimali, kuna rasilimali watu, kuna rasilimali fedha, kuna rasilimali taarifa, kuna rasilimali miundombinu, kuna ni mambo mengi kidogo ambayo mengine hayako katika uwezo wa mchezo husika. Kwa mfano, kwa nini tuangalie kwamba tunaona mbio ndefu zimeshamiri? Mbio ndefu zimeshamiri kwa sababu miundombinu yake ni barabarani, na barabara zipo, na barabara tutatengeneza kwa sababu magari lazima yapite barabarani. Lakini kwa nini kwenye mbio za uwanjani?
Au aina nyingine ya michezo kwa ujumla.
Ni kwa sababu hatuna miundombinu.
Miundombinu.
Kwa hiyo rasilimali miundombinu ni tatizo. Nani mwenye jukumu la rasilimali miundombinu? Lazima tuangalie, si ndio? Lakini vile vile wataalam, je, kweli level ya coaches wetu inakidhi kwa ushindani wa kimataifa? Inakidhi? Sasa nani anatakiwa kuwaendeleza hawa rasilimali coaches?
Kwa sababu ni ghali kumtrain coach kwenda ngazi ya juu. Sasa hivi tunazungumza wenzetu, mchezaji anajulikana kabla hata hajaondoka, huyu atakwenda kukimbia kiasi gani. Ziko maabara za michezo, sisi hatuna hata moja.
Ndio.
Kwa hiyo tunategemea tu itakavyokuwa. Lakini vile vile wataalam sio coaches tu, wataalamu wa lishe, wataalamu wa tiba ya wanamichezo. Kwa hiyo kidogo nafikiri tunahitaji kujiangalia kama taifa kwa ujumla, kuliko kupeana lawama. Mimi singependa kutoa lawama, lakini ombi langu ni kwamba tujitizame, tuangalie michezo sasa kama industry kubwa. Tunaposema sport industry ina mambo mengi sana, na mengine kidogo tuna lag behind na yanatuangusha.
Sawa sawa. So kwa kifupi, nini kifanyike? Tujitazame au
Tujitizame. Nafikiri sasa nani ataanzisha hiyo? Maanake wanasema, unajua kuna kitabu cha mwandishi mmoja maarufu, watu wengi wanasema nusu ya ile sentence, "Things Fall Apart", lakini hawamalizii kule kwamba inasema "the center does not hold".
awamalizie
Sasa center ni nani ile ambayo inatakiwa kuhold, si ndio?
Government.
Kwamba sasa tuangalie kiujumla wake kwa pamoja, kwa sababu tunayo center. Sasa kama center does not hold, vitu vinaanguka.
Ndio.
Center ijitizame, iwite wadau wake wote wakae pamoja, basi tutengeneze mkakati wa pamoja.
Sawa sawa. Na vipi labda kuhusu vipaji vya sasa ukilinganisha na zama zile za kina Bayi, Kanganya, Mbui, Shahanga na wengineo, sasa hivi vipaji unavionaje?
Mimi naamini vipaji vipo, mimi naamini vipaji vipo kwa sababu generation si inarithishana bwana. Huwezi kuniambia jinsi zile zilifika mahali zikaacha, lakini kipaji kisipokuwa developed hakiendi kokote, sio? Kipaji kitabaki kama kipaji, alafu mwisho wake kina kipaji lazima kiendelezwe. Kinaendelezwaje? Kinapatiwa rasilimali muhimu, kinawekwa, kinaendelezwa.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ukisema tu kipaji ukakiweka pale hakiwezi kufanya jambo lolote, lakini vipaji vipo na pengine inawezekana vipo vizuri zaidi.
Sawa sawa.
Vijana sasa hivi wako more flexible, wana elimu zaidi, kwa sababu zamani mtu akimaliza la nne, la nane tunaona vipi. Sasa hivi facilities zipo, sio wanaona kwingine watu wanafanyaje, lakini je, tunawapatia hizo fursa? Fursa kwa vipi? Tunawaweka kwenye mazingira kweli ya wao kutuletea ushindi au tunasubiri mwisho?
Sawa. Bin Zuberi, niulizie Dr. Tandau, Tanzania tumeshindwa kufuzu kupelekwa na michezo mbalimbali katika michezo ya Olimpiki. Sasa ni wanariadha wanne. Enzi zile za kina Shahanga, Nyambui na Mkongwe ya Kwali zimebaki ni historia. Kwa nini sasa tayari tumepoteza? Saidi Njuki, tunashukuru sana, ameshajibu hili swali, ameshajibu. Tuagane hivi. Hii struggle tunayoipitia sasa ni kwa sababu, rudia hapo kwa faida ya mtazamaji yeyote.
Mimi nafikiri tuna struggle kwa sababu hatuna mpango wa pamoja.
Sawa. Cha kufanya
Kiswahili Center sijui nisemeje, lakini wale ambao wanatakiwa kutusimamia watuweke
yani mshikadau mkuu asimame imara, akusanye matawi yake yasidondoke, ambayo ndo michezo mbalimbali.
mshikadau mkuu asimame imara, akusanye wadau wake.
Sawa sawa.
Tukae tutengeneze mpango wa pamoja na kuutekeleza.
Sawa sawa. Mi na wewe tukutane kwenye Msoga Marathon wiki mbili zijazo. Nataka tukimbie hapa na hapa. Sawa bwana.
Msoga Marathon iko tarehe 29, kwa sababu labda nitoe tu pia nitumie kipindi hiki kuomba rai kwamba tarehe 23 mwezi Juni ambayo ni Jumapili inayofuata tutakuwa na kumbukumbu ya Olympic duniani siku ilipoanzishwa.
29. Ndio. Ndio.
Olympic ilianzishwa tarehe 23 mwezi wa 6 1894.
Okay.
Mwaka huu shughuli za kitaifa zitakuwa mjini Morogoro.
1894.
Tofauti na nyingine, hii haina kiingilio. Watu waje tufurahi pamoja. Mgeni rasmi atakuwa mkuu wa mkoa wa Morogoro.
Ndugu yangu Adam Kigoma Malima.
Adam Kigoma Malima.
Basi atatuhamasisha. Alafu tukitoka kule tutakwenda Msoga.
Tunaenda Msoga, sawa. Sasa hiyo kazi ya Morogoro hiyo tunamwachia Teresia, yupo ataifanya vizuri.
Kule kama mazoezi.
Mtazamaji, nilikwambia bwana, hichi chuma bwana kwenye michezo bwana, hichi chuma, huyu jamaa ana nondo za kutosha za michezo, na niseme tu huu muda haujamtendea haki.
Asante sana.
Inshallah kuna siku tutakuja tutazungumzia eneo la utawala, namna ya kufanya fanya mambo yakae sawa, au sio?
Hamna wasiwasi, karibu sana.
Sawa. Nilikwambia na mgeni mwingine hapa, naye mgeni mwingine hapa wa Job, ile Job and Kibwana. Hii ni project ambayo ilianza msimu uliopita na ikapokewa vizuri tu. Sasa kijana ambaye ni mratibu wa hii mechi, kuna message yako hapa, lakini itakuwa vyema nikiisoma kwa sababu aliyeituma ni swaiba wako sana sana sana. Niisome hii message naamini kuna kitu siwezi nikisema nikiruhusu kabla sijasoma hii message itakuwa si sawa. Sawa eh? Hongera sana kumleta Dr. Tandau, ni muhimu sana, ni mkweli sana. Mpe tena nafasi, mpe sana nafasi. Guess who? Kamishna Jamal Ruambo.
Nashukuru, nashukuru.
Mdau mwingine mkubwa sana wa michezo. Nilivyoona tu hii message nikasema brother Jamal hatakuwa azungumzie chochote.
Watu hawajui tu kwamba Jamali alikuwa mchezaji bora, mchezaji bora enzi hizo akicheza mpira wa mikono kitaifa, na ni mkweli na michezo mingi.
Mchezaji bora, sawa, najua nakumbuka. Na basketball. Na ni kweli.
Unajua zamani tukicheza michezo mingi, japo unakuwa na speciality moja, lakini tulikuwa na hizo fursa za kuweza kushiriki michezo mingi, na Jamali ameshiriki michezo mingi sana.
Sawa sawa. Sana sana, alikuwa na kipaji sana. Indoor games karibu zote alikuwa anacheza.
Yes.
Sawa. Brother Jamal, kamishna msaidizi mstaafu wa Jeshi la Polisi Tanzania, ujumbe wako umefika na swaiba wako Henry Tandau, Henry ameupokea. Sawa. Kabla sijamtoa Tandau, ningependa awe shuhuda wa hichi ambacho kinakwenda kuzungumzwa muda huu na waratibu wa vijana siku hizi wamekuwa wabunifu, wanarudisha kwa jamii, sio eh?
Ndio.
Wanarudisha kwa jamii. Alianza Mbwana Samatta na Alikiba na msimu uliopita ikaongezeka Mwamnyeto Foundation naye anarudisha kwa jamii, lakini pia kuna wengine wale vijana Morogoro, Kibwana Shomari na Dickson Job na wenyewe wanarudisha kwa jamii. Na mbele yako mtazamaji kwenye kamera anaitwa George Job. George Job yeye anatoka Usafini kule, lakini leo amekuja hapa kwenye kisima cha burudani hapa Azam TV kutuletea ujumbe juu ya tamasha lile la Mwamnyeto and Kiba. George, karibu sana bwana. Mimi naitwa Bin Zuberi bwana.
Asante sana. Asante. Mimi naitwa George Job.
Sawa bwana. Naam. Msimu huu wa pili mambo yatakuwaje? Kwa muhtasari sana, una dakika 3.
Okay, msimu huu utakuwa ni watatu. Wa kwanza ulikuwa mwaka juzi, mwaka jana ukawa wa pili, huu utakuwa ni msimu wa tatu.
Ndio.
Na kidogo iko tofauti na misimu mingine miwili iliyopita kwa sababu hii itakuwa na activations kadhaa kuelekea kwenye kilele cha siku ya Jumamosi. Activations zitaanza siku ya Jumatano, Alhamisi na Ijumaa, alafu Jumamosi tunahitimisha kwa kuwa na huo mchezo wenyewe wa hisani ya mpira wa miguu.
Sawa sawa. Muundo wa teams,
Muundo wa teams actually uko kama ambavyo umekuwa katika misimu mingine. Tunachagua wachezaji nyota na wenye ushawishi pia mkubwa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunawapa burudani wale ambao wanakuja kuchangia kwa ajili ya jamii. Kwa in return ya wao kuchangia kwa jamii, sisi tunawapa burudani ya wao kuhakikisha kwamba wanafika kwenye eneo la tukio, wanaburudika inavyopaswa, lakini kile ambacho wamekitoa kinaenda kusaidia jamii kwa kiasi kikubwa. Yes.
siku, tarehe, mahala.
Siku itakuwa ni Jumamosi, ndo kilele kabisa, tarehe 22 uwanja wa Jamhuri Stadium. Hiyo ndo itakuwa kilele chake. Lakini Jumatano tumeamua kushirikisha pia vyuo ambavyo navyo viliomba kushiriki katika namna moja au nyingine ili kurudisha katika jamii. Kwa hiyo Jumatano tutakuwa na bonanza la chuo ambalo litahusisha chuo cha Sokoine University of Agriculture SUA pamoja na Mzumbe. Hii itafanyika kwenye uwanja wa SUA pale pale main campus. Kwa hiyo hii Jumatano itakuwa ni activation ya wanachuo ambayo itafanyika. Alhamis itakuwa ni afisa usafirishaji bodaboda pale Manispaa Morogoro mjini, lakini Ijumaa tutakuwa na press na opening ya tunasema open, watu kwenda kuonana na meet and greet wachezaji ambao ni wakuu katika tamasha hili, Kuonana nao, kupiga nao picha na vitu vingine baadhi. Alafu Jumamosi ndo tunakuwa na hiyo mechi yenyewe kabisa ambayo tunasema ndo inafunga rasmi.
Sawa. Other big names ambazo zitakuwepo kwenye hiyo mechi ukiondoa hao walinzi wenyewe wawili ambao ni wahusika wakuu.
Other big names, unajua wengi jana tulivyokuwa kwenye press wengi wamesikia majina ya wachezaji, lakini tuna watu wengine ambao wako katika nyanja nyingine ya football na hususan nyanja ya kiuongozi na wana wadhifa mkubwa na ushawishi mkubwa katika soka letu. Of course tutakuwa na Engineer Hersi Said ambaye ni rais wa klabu ya Yanga. Tutakuwa na Abdulkarim Amin Popat ambaye ni CEO wa klabu ya Azam FC, lakini pia tutakuwa na Ghalib Said Mohamed ambaye yeye ni mfadhili mkuu wa klabu ya Yanga. Tutakuwa naye katika nyanja za uongozi na wengine ambao watakuwepo. Mgeni rasmi nategemea atakuwa ni Dr. Lameck Nchemba Mwigulu, yeye ndo nategemea atakuwa mgeni rasmi, lakini pia uwepo wa mkuu wa mkoa wa Morogoro ambaye mzee wangu ametangulia kumtaja kama atakuwa mgeni rasmi kwenye ishu ya Olympic, naye atakuwepo pale kwa sababu ngoma inafanyika katika mkoa wake. Majina ya wachezaji ambao watakuwepo ni wale ambao ni mastaa tu kwenye Premier League na watu wote wanawafahamu. Jana tumezungumza baadhi.
Sisi ambao timu zetu zinashiriki kombe la shirikisho, viongozi wake hawana nafasi hapo. Naona ni viongozi wa Champions League tu umewataja, Popat wa Azam na Hersi wa Yanga. Naam, anaitwa John Job huyo bwana, alikuwa hapa kwa ajili ya kutuambia juu ya tamasha hilo katika msimu wa tatu la vijana hao.
Hapana, nafasi
Mimi binafsi kama dokta, tumetoa pongezi kwa vijana.
Ya, mimi nitoe pongezi kwa vijana na pengine niseme tu kwa sababu fursa ipo. Tumekuwa tukijaribu kuangalia jinsi gani tunaweza kuwasaidia hawa vijana wachezaji, na nilipata fursa ya kuongea, japo nimeona mwendelezo umekuwa mgumu kidogo. Nilipata kuongea na John Bocco kwamba wachezaji wetu wanakwenda, alafu nafika mahali lazima wastaafu. Baada ya kustaafu wanakwenda wapi? Na mimi nilifikiria ni vizuri pengine ningewaanzishia kuweza kuanza kujifunza masuala ya management ya michezo
Ndio. Ndio.
wakati bado wanacheza. Kwa mfano wako off season, lazima pia wajiendeleze kwa ajili ya kesho yao, na pengine nitoe fursa kwamba pia waliangalie hilo.
Ndio.
Sisi tuko open kama kamati ya Olympic, mimi mwenyewe binafsi kama mkufunzi wa FIFA, mkufunzi wa kamati ya Olympic, kwamba ni vizuri pia huko mbele tukaona kama ni club au ni vyama vinaendeshwa na wanamichezo.
Na wana michezo tena professional ambao wana elimu ya kiutawala.
Kwa hiyo tuwape mafunzo wakati huu ili wakati wanapofika kustaafu basi yasitokee kama ambayo yanayotokea wengine.
Ndio.
Unaona wana hata wakitutoka duniani basi inakuwa hali ni ngumu. Kwa hiyo labda mimi nitumie pia fursa hii kuwapa hiyo fursa kwamba ni wao wenyewe tu just to reach out, tutengeneze program, wakawa wanajifunza modules kidogo kidogo mpaka wanapomaliza wanakuwa wamekamilika.
Sawa sawa. Chukua hiyo George, as long as mmeshafanya kitu hiki, ile lingine haliwezi kuwashinda.
yeah.
Kama mnaweza kukaa na watu kama kina Ghalib, kina Popat ambao ndio wawezeshaji wenyewe na TOC wako tayari, basi jambo jepesi.